Mimi ndio naitwa Jonathan Mugambi Kabute, ndio nasimama kiti pale Meru ya MCA 2027. Mimi nafanyanga hivi, mimi nafundisanga watu, mimi sipigangi siasa. Nataka kukuja moja kwa moja kwa hii mada ya shule. Ukiangalia pale mbeleni, nataka kuadvise government. Pale mbeleni wanafunzi wote wenye walikuwa wanaanguka walikuwa wanaenda boarding school. Vile sasa saa hii vile CBC ilikuja, kila mwanafunzi anaendanga shule. Na mnajua vizuri ukienda shule kuna watu wanaenda kusoma na wengine wamesukumiwa. Mimi naambia government wakirudi saa hii, yule mtu alianguka akienda secondary, huyo mtu anafanywa afanyie mtihani, kama yapita kuenda secondary apelekwe mahali pengine. Mbeleni kulikuwa na polytechnic, ulikuwa unafanya mtihani wa darasa la nane, kama umepata below 250 unaenda polytechnic. Kama umepata marks mzuri unapelekwa boarding school. Wale watu wanasoma mazuri, si wale watu wanaperform vizuri, ni wale watu wamelazimishwa kukua shule. Wacha mwanafunzi aulizwe unataka nini, aseme anataka kuenda second, anataka kuenda boarding school, kama anataka kuenda day school. Wale watu wa Kirundi, principals wote Kenya wawafanyie exam. Kama mtu anaanguka apelekwe day school ama apelekwe mahali pengine. Njuu wale watoto wa watu wakubwa, mtu anapata 100 na kuna mtoto wa masikini amepata 300. Huyu mtoto wa 100 ndiye anapelekwa pale boarding. Akienda huko boarding juu hakuwa amepita exam, yeye kazi yake ni kufurani bila atasoma shule. Lakini yule mtoto anajua ametoka hapa, anatoka Soweto, mtoto mwenye alipata marks mzuri akienda huko anajua anaenda kusoma, Mr. Speaker. Lakini wale watoto wanaendanga huko wananunua certificate. Njoo yule mtoto amepita amenyimwa certificate. Wale watoto wa kununua certificate ndio wanaenda huko shule, njoo huko hawaendi kusoma, wanaenda kusumbua. Nimemaliza. Nikienda mada hii ya finance bill, mimi nataka kusema hivi. Hii finance bill sijawahi sikia finance bill yoyote kama inatax maiti. Hii finance bill mpaka maiti anatoa ushuru. Hii ni mbaya. Kwa nini? Mimi nauliza serikali, maiti anatoa ushuru kwa nini na amekufa? Wenzangu, mimi nauliza hivi. Kama hii finance bill ni mzuri, maiti anakata ushuru, kwani mbinguni kumekuwa na ushuru? Hii finance bill tumeikataa. Kama mimi naipinga moja kwa moja, nimekataa.